I'm born again. I thank God. Today I want us to share the word of God from the book of 2 Samuel. 2 Samuel chapter 9 verse 1. If you are there, you can just say amen. If you are there, you can say amen.
Are you there? Really? 2 Samuel 9:10.
9:1.
9.
2 Samuel 9:1, tasoma kwa Kiswahili. Kisha Daudi akasema, je, amesalia mtu mmoja katika nyumba ya Sauli nipate kumtendea mema kwa ajili ya Yonathani? Palikuwa na mtumishi mmoja wa nyumba ya Sauli, jina lake Siba. Basi wakamwita aende kwa Daudi, na mfalme akamuuliza, wewe ndiwe Siba? Naye akasema, mimi mtumwa wako ndiye. Mfalme akasema, je, hakuna hata sasa mtu yeyote wa nyumba ya Sauli nipate kumtendea mema ya Mungu? Siba akamwambia mfalme, Yonathani anaye mwana hata sasa aliye na kilema cha mguu. Mfalme akamwambia, yuko wapi? Siba akamwambia mfalme, tazama, yumo katika nyumba ya Makiri mwana wa Amieli katika Lodebari. Basi mfalme Daudi akatuma watu wakamwondoa katika nyumba ya Makiri mwana wa Amieli katika Lodebari. Basi Mefiboshethi mwana wa Yonathani mwana wa Sauli akaenda kwa Daudi, akaanguka kifudifudi, akasujudu. Daudi akasema, Mefiboshethi. Naye akaitika, mimi hapa mtumwa wako. Daudi akamwambia, usiogope, maana bila shaka nitakutendea mema kwa ajili ya Yonathani baba yako, nami nitakurudishia mashamba yote ya Sauli baba yako, nawe utakula chakula mezani pangu daima. Akasujudu akasema, mimi mtumwa wako nini, hata ukamwangalia mbwa mfu kama mimi? Ndipo mfalme akamwita Siba mtumwa wa Sauli, akamwambia, mali yote yaliyokuwa ya Sauli na ya nyumba yake nimempa mwana wa bwana wako. Nawe utamlimia nchi hiyo, wewe na wanao na watumwa wako, nawe utamletea mwana wa bwana wako matunda yake, apate chakula ale. Lakini Mefiboshethi mwana wa bwana wako atakula chakula mezani pangu siku zote. Basi huyo Siba alikuwa na wana 15 na watumwa 20.
Haleluya. Hapa tunaambiwa Daudi alitaka kumuonyesha. Daudi aliuliza, je, kuna yeyote aliyebaki kwa nyumba ya Sauli ili nimuonyeshe favor ya Sauli? Sasa akaambiwa kuna mmoja. Sasa akaambiwa kuna mfanyikazi wake aliyeitwa Ziba. Ziba akaletwa akasema, la, sitaki huyu, nataka mtu kutoka kwa familia yake. Akamwambia yupo mmoja lakini ni kiwete. Yupo mmoja lakini ni kiwete. No matter how they will describe you, haijalishi watasema unakaa aje, if God chooses you, it will be you. Mungu akisema ni wewe, itabaki kuwa wewe. Haleluya. Wakati Mungu alituma Samueli aende amchague mfalme, akaenda akafika kwa nyumba ya Jese. Wana wa Jese wote wakaletwa wakapanga laini. Akasema hayupo mwenye nataka. Akaambiwa amebaki mmoja ambaye ni mdogo. Akasema aletwe. Wakati Samueli alikuwa anachagua, Eliabu akapita. Samueli akasema kuna uwezekano ni huyu, kwa sababu alikuwa mrefu na alikuwa mwenye nguvu. Lakini Mungu wetu haangalii jinsi unavyokaa, haangalii jinsi unavyokaa. Yeye si kama mwanadamu atakuangalia outward appearance, atakuangalia roho yako. Yeye anataka roho yako, hataki mwili wako. Haijalishi unakaa aje, haijalishi umesimama aje, haijalishi wewe ni maskini kivipi, haijalishi unavaa aje. Mungu akisema ni wewe, itabaki kwa wewe. Haleluya. Utasema kuna mmoja yes, lakini hana akili. Kuna mmoja yes, lakini hajasoma. Kuna mmoja lakini anakaa kijijini.
16 verse 6. Our God doesn't look at outward appearance. Akamwambia Samueli, usimwangalie jinsi anavyokaa, usimwangalie venye ni mrefu, usimwangalie venye ana nguvu, tazama roho yake, angalia roho yake, tazama matendo yake, anafanya nini, anatembea aje, angalia mienendo yake, anakaa na watu aina gani.
Yes.
Haleluya!
Amen.
Haijalishi utaambiwa unakaa aje,
Mm.
haijalishi watu wanakusema unakaa aje, haijalishi kama Mungu amekuchagua ni wewe, utabaki kuwa wewe na utasimama kuwa wewe.
Haijalishi.
Kama amesema utakaa mahali pake, hapo ndipo utakaa. Akisema utakaa na wafalme, hayo ndio makao yako. Haijalishi wataganga watafanya nini, haijalishi vikwazo zitakuwa aina gani. If Jesus bless you, it will be you. Hallelujah.
Hallelujah.
Ziba, Mephibosheth alikuwa kiwete. Na unajua jinsi viwete wanavyoumia, wanadharauliwa, wanaonekana si watu, hawaruhusu kuongea katika watu, maana wanaona hao ni watu duni, wanaona ni watu hawafai, wanaona ni watu hawastahili. Lakini Mungu akisema ni wewe, ni yeye. Haijalishi atakuwa anakaaje, haijalishi anakaa wapi, haijalishi makao yake ni gani.
Yes.
Haleluya. Hata kama nyumba yake haina mlango, ilitolewa, haina dirisha, ina mwanya, hauna TV, watu wanachungulia kwa jirani kupitia hiyo mwanya ndio waone TV.
Eh? Eh? Eh?
Mungu akisema atakutoa mahali hapo, hata waganga wakuja na mbinu gani, hata wachawi wasimame vipi, haleluya. Akisema atakutoa, atakutoa. Akisema atakubariki, atakubariki. Akisema atakuinua, atakuinua. Akisema leo ni siku yako mwanangu, leo siku yako imefika, nataka kukutoa mahali unakaa, nataka kukubadilisha, nataka kukufanya kiumbe kipya.
Hey!
Utabadilika na utainuliwa. Haleluya.
Amen.
Watu wamekudharau, hawakusikizi, hawakuoni, hawaonekani kuwa kitu chochote, kwa sababu ya ufukara ulio nao, kwa sababu ya umaskini unaokuandama. Lakini Mungu akisema ni wewe, hata kama watoto wako hawajasoma, hata kama watoto wako hawajapitia mahali pale ambapo watu wengine wamepitia, unadharauliwa kwa sababu ya hiyo.
Yes.
Watoto wako wamelewa, watoto wako hawajielewi, wanakunywa pombe, wanalala
Amen. Oh Lord Jesus.
umedharauliwa kwa sababu mumeo hajielewi,
It doesn't matter.
amekombolewa na pombe, analala kwa mitaro. Wewe mwenyewe ulibebwa, watoto wako wakabebwa na pombe, hamujielewi.
Eh?
Ila siku Bwana atasimama akwambie, leo ni siku yako, leo nimekuja kukukomboa, leo nimekuja kukuchukua, leo nimekuja kukubadilisha, nimekuja mwanangu, amka twende, simama twende, wakati wako umefika, wakati wako umetimia. Hata vizuizi vya aina gani, hata majaribu ya kuja na njia gani, utaenda, utakombolewa na utasimama tena. Haleluya.
Yes.
Mefiboshethi akaambiwa, utakaa katika utukufu wangu, utakula na wafalme, utakaa na wafalme. Akapewa wafanyikazi waliomfanyia kazi, aliyekuwa si kitu tena, aliyekuwa haonekani kuwa chochote, aliyekuwa kitu duni, alienda kukaa na wafalme. Ana siku yako itakapofika, siku yako ya kukaa na wafalme, siku yako ya kukombolewa, Bwana atasimama na ukuu wake. Bwana atatuma malaika wake, Bwana atatuma ukuu wake. Utachukuliwa, utakombolewa, utainuliwa, utabarikiwa, utafanya kiumbe kipya, utakaa na wafalme, utakaa na watu wakuu, utafika mahali usiyojua kama utaifika, utakaa na watu wakubwa wasiokuwa na kiwango chako. Mefiboshethi mwenyewe akauliza, Bwana, mbwa kama mimi umenionea nini? Lakini Mungu akasema Ni wewe ninayetaka. Watu wengine tunajidharau, tunajiona hatufai, tunajiona hatustahili, tunajiita umbwa, tunajiita upotevu, tunasema hatustahili. Lakini Mungu akisema ni wewe, Mungu akisema unastahili, Mungu akisema unaweza, hiyo siku utabarikiwa, utainuliwa na utakombolewa. Watu wengine tunajidharau, lakini mpendwa, nakwambia siku ya leo, believe in yourself, you can. Unaweza, una uwezo. Wengi wetu tunapotea kwa sababu ya kujidharau. Juu nikijidharau hautaniheshimu, nikijidharau hautaniheshimu tena Jack. Utaona hata mimi sifai. Kama nimejidharau hakuna venye utaniheshimu. Let's rise on our feet.
We honor your name, Jesus Christ of Nazareth. We thank you, Jehovah, because of your servant. Somebody just minister, somebody just pray because of the servant of God. Let us appreciate God because He's elevating His servants in our midst. Let us lift our hands as we appreciate God because He's taking us. He's moving us from one glory to another. The servants of God here, whom God are lifting, God is lifting their life. God is lifting their ministry. Thank you, Jesus, because of the message that has come. It doesn't matter what we are going through. It doesn't matter how we are. It doesn't matter how people define our life. What matters is what God speaks about you. That is the message of today, this morning. What people speaks about you doesn't matter anything before God. What people sees in you is not how God sees you, Jehovah. What people sees in you is not what God sees in you. Let us appreciate God because today there is a greater revelation that has come, that people may define us, that people may disappoint us, but we have our appointer in heaven. He appoints each and every person of us, and if he appoints you, nobody can disappoint you. If God approves you, nobody can disapprove you. In the name of Jesus. Thank you, God, because you are worthy. Thank you, God, because of your message that has come with a lot of impact. That message has come with a lot of impact, and it has brought a bigger revelation. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Somebody just appreciate Jesus. Just offer him claps. Just give him a clap offering in the name of Jesus. Father, we worship your name. We give you glory because you are worthy. Hosanna, we appreciate you because of the word that has come. This is a timely message, my Father. And it is intended to come and restore and revive our lives, my Father. We appreciate you for the inner understanding you've given us, my Lord. We have understand you because of better revelation, my Father. You have revealed and you are yet to reveal to us, my Father. This is just your servant, one of your servants who will be ministering today, Jehovah Lord. We still trust you for greater things, my Lord, during the day. We still pray for the servants of God who shall rise unto your altar to minister, my God. Your Bible tells me in Deuteronomy, Jehovah, that if you go with us, my Lord, we should not be afraid. You shall go with us, you shall contend against those contending against us, my Father. And if we go with you, Jehovah, if we put you forward, there is nothing that we shall do. There is nothing that we shall touch that will fail. My Father and Lord, we now got prosperity in this mission. In the name of Jesus, we worship you, God. Thank you because we have woken up to glorify your name. Thank you, God, because we have woken up alive and kicking. This life, my Father, whether sorcerer says what in this city, we shall conquer it in the name of Jesus. Whether witchcraft say what, whatever they plant against this mission, today we are saying we are conquering in the name of Jesus. We shall put them down because Shall rise against your power. Your word shall rise and shall stand firm in the midst of these people, and they shall testify your great work that you shall do in this city. Thank you, God, that as we are transitioning to other different stations, my God, may your power manifest and may you minister to us greatly. I want to thank you, Jehovah, even for the door to know that we shall be going, Jehovah. Enable us, my Father, give us a divine enablement. We cannot do it without you, my Lord. We cannot do it without you, my Father. Let your spirit manifest. Let your spirit guide us. Let your spirit order our steps, my Father. What I know, Jehovah, that you are going to nullify every devices of the enemy. You are going to put them down in the name of Jesus. I honor your name because you are great. And somebody lift his hand today as we celebrate Jesus. And I pray, trusting and believing in Jesus' name. Somebody shout amen. Amen. Thank